Za lala salama. Ni nyakati za mwisho, sio nyakati za kukaa kienyeji kienyeji bila Yesu. Haleluya! Natamani jioni ya leo uondoke ukiwa na Yesu. Sitamani ukiondoka peke yako, sitamani ukiondoka tu kinyume na mke wako, sitamani uondoke tu kinyume na mume wako. Natamani ujue ya kwamba yuko anayeweza kukaa na wewe milele, yuko ambaye anayeweza akatawala na wewe, yuko anayeweza akaishi na wewe milele yote, hata ile ijayo, katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Sasa ngoja nisome ujumbe, nisome neno, wasiseme nayatoa kichwani. Nitasoma neno halafu nitaingia moja kwa moja, mengine nitayatoa kichwani, lakini yanatoka kwenye Biblia. Amen. Mimi nahubiri Mungu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mathayo sura ya 24, nianzie mstari wa kwanza. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie. Sema ehe, sema ehe. Wakasema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Hilo ni swali. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana taifa litaondoka. Msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali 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 mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Nitaruka mistari michache, nishuke chini kabisa, nishuke chini kabisa mpaka ule mstari wa nianzie mstari wa 23. Inasema kwamba nianzie 22, na kama siku hizo zisingefupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao sikiliza kwa makini hapo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wateule, hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nishushie hii Biblia na tuweke.
Haraka Yola, changamka, changamka.
Inua mkono wako mmoja juu. Baba, kwa jina la Yesu li hai, wewe ni mwenye enzi yote, nimekuthibitisha ya kwamba wewe unaishi, hauko kaburini, ulishaondoka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ulikuja duniani ukahubiri, ukatangaza habari za msamaha wa dhambi zote, Vipofu wakaona, wenye matatizo yakaondoka, wenye mateso yakaondoka, waliokataliwa wakakubaliwa, waliotengwa wakarudishwa mahala pao. Huyo ndiye Kristo aliyekuja, huyo ni Kristo wa Biblia, wala sio Makristo. Kwa hiyo alipokuwa na wanafunzi wake akawaeleza ya kwamba nimekuja hapa kwa misheni moja, ili kumwokoa mwanadamu aliyepotea kwenye utumwa wa dhambi, na baada ya hapo nitaondoka niende kumwandalia makao ya milele, ili niliko na yeye aweko, ili alipo yeye ayayayaya, ili alipo Yesu kina Domi wawepo, ili alipo Yesu kina Pasta Shirima wawepo, ili aliko Yesu na wewe uwepo. Ndiyo maana akaja akaondoka akatuachia. Sasa jioni ya leo nataka nikuelekeze wewe ambaye bado unajiuliza uliza kukimbilia kwa Yesu, unajiuliza uliza kuingia ndani ya mwanaume Yesu. Jamani, haleluya, haleluya. Zakatariaba ayayayaya. Nisikilize nikwambie, unapoingia ndani ya Yesu unachagua kuingia ndani ya raha. Unapochagua kuingia ndani ya Yesu unaingia ili uwe handsome. Hakuna handsome nje na Yesu, hakuna beautiful nje na Yesu, hakuna utajiri nje na Yesu. Ndio maana Pastor Shirima ametushuhudia baada ya kufanya kazi ya Injili na Yesu akambariki. Maana yake ndani ya Yesu kuna vyote unavyovitafuta. Haleluya, haleluya. Ayayaya. Yesu akawaambia, wanafunzi wakamwambia, tunayaona mahekalu mazuri, tunayaona dhahabu yamepambwa kwa fedha, yamepambwa kwa vitu vya thamani, wakijua ya kwamba hayo yanakaa milele. Akawaambia hayo yote halitasalia hata moja. Kwa nini anasema hakuna jiwe juu ya jiwe litasalia ambalo halitabomoshwa? Maana yake ulimwengu wote huu utakunjwa kama karatasi, wala hakuna kitakachosalia. Nisikilize, ayayayayaya, nampenda Yesu kwa sababu hakuondoka bila kutuachia dalili. Haleluya! Yesu wanamwambia tuambie dalili ya mambo haya, ya kwamba mambo haya dalili zake zipi? Akasema wanataka zile dalili mzione. Anasema ya kwamba wataibuka makristo wengi wanaotumia jina la Yesu kwa ajili ya kuwapoteza, wanaotumia jina la Yesu kwa ajili ya maslahi yao, wanaotumia jina la Yesu kwa ajili ya ugali. Yani watu wameshindwa kupiga kazi, anaamua kutafuta ugali kupitia jina la Yesu. Anasema unapoyaona hayo ndiyo dalili. Anasema ya kwamba taifa na taifa yataondoka kwenda kupigana, wala damu Oh, Yesu anakuja. Haleluya, haleluya. Wakati wa Nuhu akawaambia ya kwamba tutengeneze safina, wanadamu wakajifanya masuperstar, wakajifanya wajanja. Nisikilize nikwambie, yani kama una Yesu wewe ndio mshamba namba moja. Haleluya! Maana wajanja wote wanaposikia habari njema wanazikimbilia, kwa sababu huko ndiko uliko uzima, kwa sababu huko ndiko uliko msaada. Kimbilia kwa Yesu ili uyasalimishe maisha yako. Nuhu akawaambia, wanangu, oh, Mungu ameniambia ya kwamba kutakuwa na gharika. Sasa wanangu, inatakiwa tutengeneze na tuingie humo, ndipo ulipo usalama. Wengine wakaendelea kupiga feki, wengine wakaendelea na mambo yao, wakijua ya kwamba Mungu wetu ni wa siasa, wakijua ya kwamba Mungu ni wa siasa, wasielewe ya kwamba alilolisema Mungu linatimia. Haleluya, haleluya. Watu wanadhani tunahubirika habari ya kanango fulani, watu wanadhani tunatangaza habari ya mjomba fulani, tunatangaza habari ya kiongozi, watu wanadhani tunatangaza habari ya mjumbe wa nyumba kumi, watu wanadhani tunatangaza ili tubaki hapa, tunatangaza habari za mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu. Huyo ni Mwokozi, huyo ni Mwokozi, huyo ni Mwokozi. Ukimwamini yeye unakuwa salama, ukimkimbilia yeye unakuwa salama. Jamani, amina, haleluya. Wakasema Nuhu, Nuhu, we Nuhu zimekufyatuka. Yaani Mungu atuumbe halafu atupoteze. We Nuhu zimekufyatuka kama tunavyohubiri Injili. Wengine wanadhani zimekatika. No, shule ipo na Yesu tunampenda, na mbinguni tunakwenda, na magari tunayanunua. Aya, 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 nisikilize. Oh, wanadhani walokole mambumbumbu eh? Hakuna mbumbumbu aliyeokoka. Hakuna mbumbumbu. Kama yuko mbumbumbu hapa ameokoka, okoka leo. Haleluya. Nisikilize. Nuhu akawaambia jamani, tujengeni. Akasema hapana, hawezi kutuangamiza. Mungu ni wa upendo mno, anatuumba sisi alafu atuangamize, hawezi. Ndio maana kuna wahuni fulani anasema kuzimu kule jehanamu tutakuwa wengi, tutakojolea moto kule kuzimu tutakuwa wengi kule jehanamu tutakuwa wengi, tukipangana pale, tukipiga mkojo pale kuzimu itazima. Alafu sikiliza, nyumba ya jirani tu imewaka, hawezi kwenda kukojolea moto, anapigia watu wazima moto waje wazime moto. Wewe, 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 ogopa ghadhabu ya Mungu, hiyo ni hatari, inatisha. Nisikiliza, inatisha na dalili zinaonekana. Nuhu akawaambia, aliwaambia wakagairi. Nisikilize, baada ya muda kufika, ayayayaya, Nuhu akakusanya familia, akawaingiza ndani, akaingiza wanyama, mwanaume na mwanamke, wakaingia ndani. Walipoingia ndani wote wameshakamilika. Baada ya kukamilika, akaambia Nuhu, hapa piga loki, alafu ukipiga loki nipatie ufunguo, maana wewe unaweza ukawahurumia ukawafungulia wakaingia. Ayayaya, Mungu wa Bwana anashangaza na anatisha kweli. Nuhu akapiga loki, mwisho akachukua ule ufunguo, ngoma ikasutiwa kule mbinguni. Yani sio alifungulia koki, koki aling'oa akatupa pembeni, ngoma ikaitika. Siku ya kwanza ngoma ikashuka, siku ya pili ngoma ikashuka, siku ya 10 ngoma inashuka. Wale wakwea minazi wanaanza kukwea minazi, wakijua walivyozoea. Wangekuwepo kina Petro wale wavuvi waliozoea, wakapanda minazi, wakapiga mbizi, piga mbizi, ngoma inaongezeka. Siku ya 30, yale majengo yakaanza kuzama yote, milima yote ikazama.
Safina, huo ndio wokovu. Ukiingia ndani ya Yesu, huo ndio wokovu, huo ndio uzima, huo ndio uponyaji. Hata atakaporudi, akija hapa anakuchukua, kwa sababu uko ndani ya safina. Jioni ya leo, jioni ya leo, ingia, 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 ingia ndani ya safina, hujachelewa. Yesu yuko hapa, anataka kuingiza jioni ya leo, anataka kuingiza lapakasaka. Yuko hapa, yuko hapa, anaweza yote. Haleluya, haleluya. Hizi ndizo nyakati za lala salama. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba zitakuwepo nyakati za hatari, watu watajipenda wao, watapenda fedha. Sikiliza, imesema Biblia kwamba yamkini hata wateule watadanganyika. Nisikilize, akija na kuhubiria, hahubiri Mungu wa Biblia, huyo achana naye. Akija mtu anakuhubiria Biblia ambayo ana tafsiri tofauti na maandiko, huyo mkatae, maana ametabiriwa. Hizo ndizo na nyakati za lala salama. Anasema ya kwamba watatoa ishara nyingi ili wadanganye wengi, na leo ndicho kinachoendelea. Wengi wanakimbilia muujiza, hawamkimbilii Yesu. Akishapokea muujiza anaendelea kutafuna dhambi zake. Jioni ya leo ninamtangaza Yesu anayesamehe dhambi zako, anayekuingiza kwenye uzima wa milele, anayekuponya maisha yako. Huyo ndiye wa milele. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Watatokea Makristo wa uongo. Manabii wapo hawapo? Wapo, wanabebelea vitu tu, wanabebelea kama waganga wa kienyeji. Yaani watu wameenda kanisani, badala wakutane na nguvu ya Roho Mtakatifu, wanakutana na maji, wanakutana na chumvi, badala ya kukutana na neno linaloweza kuyabadilisha maisha yao. Sikiliza nikwambie, Yesu anajitosheleza. Yesu sio additional, Yesu sio nyongeza, Yesu anatosha, Yesu anaweza, Yesu ni kila kitu. Usidanganywe, mwamini Yesu wa msalaba, mwamini Yesu wa Kalvari, huyo ndiye aliyemaliza yote. Injili tamu Bwana, Injili tamu Bwana, Injili tamu Bwana, Injili tamu Bwana,
Usiende mkono mtupu.
Injili tamu Bwana. Nisikilize, inawezekana umekula ulikuwa hujui, leo nakupa ufahamu. Mwambie hivi, ukifika akakupa cha kubebe, mwambie mwenye shida ni mimi, sio maji. Haleluya. Mwambie bandika mkono hapa, yaani kama unaumwa kiuno, mwambie weka kiuno, maji ya nini? Weka hapa, ombea hapa, weka hapa, ombea hapa. Alafu mwambie hayo mengine siyataki, nataka neno, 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 neno. Makristo, Makristo, sikiliza, wewe ambaye unayewapotosha, jioni ya leo ninakuhubiria injili ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu alienda msalabani, hatumii fedha, hatumii chochote, yeye anatoa bure, yeye anaponya bure, yeye ndiyo kila kitu. Yaani kama ulishawahi kwenda kwa mtumishi ukachajiwa fedha, umekula kekundu, huyo ni fake. Haleluya, huyo ni fake. Yaani yeyote nasema huyo ni fake. Hatukatai mafunuo, lakini sio ibada, sio ibada. Juma ngapi tunayo? Jumatano tunayo, mwezi ule. Jamani, kuna matikiti ya upako. Upako maana yake ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Mtu anapokuwa kazini, elewa, sio upako maji yanakuweje upako? Upako peke yake ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anayewachilia. Ukishashuka upako wa Roho Mtakatifu, maisha yako yanabadilika, ndoa yako inabadilika, changamoto yanaondoka, mizimu yote inaondoka, mashetani yote yanaondoka. Namtangaza Yesu aliyetuachia Roho Mtakatifu, Yesu aliyetuachia jina lake, kwa jina hilo.
Nielewe Mtanzania na dunia nzima, maana mpaka Ulaya wengine wanafuata Ulaya. Ulaya kulishakufa, kulishaoza, kulishaoza.
Marehemu.
Tunataka tuwapelekee kule kule Injili walituletea, tunawapelekea, maana wameanguka, na Tanzania inainuka kwa uamsho mkubwa, na Tanzania inainuka kwa moto, sio kwa kawaida. Ndio maana Yesu ameshatuambia dalili ya nyakati za mwisho. Ndio maana tunamhubiri usiku na mchana, tunamhubiri walevi waache ulevi wao, tunamhubiri Yesu wazinzi waache uzinzi wao. Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima, tutoke kwenye vifungo ili tuwe huru. Maana yake hakuna kitu. Biblia inasema kwamba Matendo ya Mitume sura ya 4 pale 13, 12 pale anasema nanyi vangu, anasema hivi ya kwamba sisi tuliokolewa kupitia jina. Anasema hapana wokovu katika jina jingine liwalo liwe hapa duniani wala mbinguni, ni jina la Yesu peke yake. Hilo ndilo linalotuokoa, hilo ndilo linaondoa laana, hilo ndilo linaondoa matatizo yote. Laana za ukoo wako haziondolewi na chochote, maana hatukuokolewa kwa vitu, tuliokolewa kwa damu ya mwanakondoo inayoitwa Yesu, inayoitwa damu ya Yesu. Ndio maana damu ya Yesu ikitamkwa inanena mema. Hata jioni ya leo inatangaza kwamba bunju yote inanena mema, mapepo yote, majini yote hayana kazi, maana iko damu, iko damu. Usidanganywe, Yesu peke yake ndiye Mwokozi na damu yake, wala si kitu.
Hallelujah. Hey.
Taniambia nini
Hii ni gospel kamili baba.
kama kumfagia babu nilimfagia na mateso akabaki pale.
Hatari.
Unabebelea burungutu lako na mkabidhi kashikaji, anakupiga ufahamu. Kanisani siku hizi kuna waganga, yani kuna waganga wa kienyeji wengi, kwa sababu ukienda kwa mganga anakupa dawa, kaichimbie pale au kanenda pale njia panda ukaoge.
Wasomi.
Mtu ana elimu yake. Ngoja niambie, utaniambia huyu ana elimu au hana?
Hana.
Ana elimu yake, ana degree, ana PhD. Mimi siyajui haya, namjua Yesu tu. Ana madigrii yote, anaenda kwa kaganga akitafuta cheo, anaenda kwa mganga ili mama yake ampende, anataka mahaba, mahaba, mahaba ni uwe. Anataka mahaba, anaenda kwa mganga. Waganga wauni kweli, anamwambia lala siku moja kwanza mwanangu, ili dawa ikolee vizuri, lala siku moja. Sasa unategemea nini kinatokea? Mwanaume mzima amempeleka mke wake na anamwacha hivi, hapo na akili sawasawa zimefyatuka, anabebelea, anaenda njia panda, anafika naoga uchi wa mnyama hivi. Huyo ana akili au hana akili? Huyo ni kichaa kabisa. Kwa sababu gani? Ameenda amebeba vitu, amebebeshwa. Kwa hiyo likifika pale anayatumia yale, na baada ya kupata uponyaji mambo ndo yanaharibika, kwa sababu hakuna uzima eneo jingine nje ya Yesu Kristo. Utahaso, utamaliza waganga, wala hutapata uponyaji. Haleluya. Ndivyo wengine watumishi wenzangu, ndivyo watumishi wenzangu wanabebelea watu. Ukifika pale kwenye biashara yako, mwaga maji, mwaga maji. Huo ni uganga wa kienyeji. Badala ulitaje jina la mwanaume Yesu, wewe unaanza kumwaga hivi. Hapana, hiyo ni injili ambayo inatafuta tumbo, ili akishaweka tumboni mambo yakae sawa. Lakini jioni ya leo haya yote yanapoendelea yanaonyesha ya kwamba Yesu anarudi, yanaonyesha Yesu yuaja, yuaja na mawingu. Utakuwa wapi baba? Utakuwa wapi mama? Utakuwa wapi binti? Kama umeng'ang'ania dini yako, umemng'ang'ania mume wako, umemng'ang'ania Wazazi wako ya kwamba hawatanielewa, nikiokoka huko utanitenga. Acha wakutenge, yuko Yesu atakufariji. Acha wakukatae, ili siku na anaporudi akuchukue kwenda mbinguni. Niko hapa, nataka nikwambie hapa, kabla ya yote tafute kwanza Yesu ili uwe na uzima milele. Hayo mengine yanakuja mwenyewe. Achana na dhambi, achana na dhambi, njoo kwa Yesu. Jioni ya leo natoa mwaliko kwenye nyakati za lala salama. Wengine walisema nitaokoka kesho. Nataka nikwambie kesho hauijui, kesho hauijui. Watu wawili walisikiliza mkutano. Baada ya kusikiliza, mmoja akamwambia tuokoke. Yeye akasema hapana, nitaokoka kesho, nitaokoka kesho. Wakaondoka. Mwenzake akaokoka, akampa Yesu maisha, akaondoka. Baada ya kuondoka pale, ile wanavuka barabara, yule ambaye hajaokoka akafagiwa na gari. Alienda wapi? Hiyo gesi huyo biashara ikaishia pale. Alisema ataokoka kesho. Anayejua kesho yake, huyo ndiye ninayemhubiri hapa. Angetaka uokoke kesho, tungekuja kesho. Tunahubiri leo, uokoke leo.
Hallelujah.
Tunahubiri leo, okoka leo. Huna Yesu, una shetani. Narudia tena, huna Mungu wa mbinguni, una shetani. Hakuna watawala zaidi ya wawili, devil and God, wale wale wawili. Huna, unamkataa Yesu, una shetani automatic. Yaani shetani humwambii njoo, anakuja kulingana wewe umemkataa Yesu. Na Yesu atakaporudi, hey, wanadhani watu kitabadilika, wanadhani jua litatokea kusini, litatokea si wapi. Nataka nikwambie hakuna kitakachobadilika. Dalili ndo zinatuambia ya kwamba Yesu anarudi. Atashtukia tu yuko paa. Hata hapa ninapohubiri anaweza akashuka. Ni heri jioni ya leo uyasalimishe maisha yako ili uepukane na jehanamu ya moto, maana alisema ameenda kutuandalia makao, aliko yeye sisi tuweko. Wangapi jioni ya leo wanatamani waingie ndani ya Yesu? Wako wapi leo? Wako wapi wa mama? Wako wapi vijana waliolemewa na bangi? Wako wapi vijana waliolemewa na sigara? Wako wapi waliolemewa? Wako wapi wanaomtaka Yesu jioni ya leo? Wasioangalia sura ya mtu, wasioangalia wako wapi? Ninawaita jioni ya leo watu wa Bunju, ninawaita jioni ya leo, usisubiri kesho, kesho sio ya kwako. Ninawaita watu wa Bunju, ninawaita wamama, ninawaita vijana, ninawaita mabinti, ninawaita wababa, ninawaita wazee. Yesu anawapenda, ndio maana tumekuletea habari ya zawadi ili na wewe uandikwe kwenye kitabu cha uzima milele. Kornelio alifanya mazuri, alikosa kitu kimoja kinaitwa wokovu. Mengi umefanya mazuri, lakini huna wokovu. Jioni ya leo ninakueleza wokovu unapatikana bure kwa mwanaume Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Simama, kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa.
Simama kwenye kiti chako
Leo ni siku ya mwisho, wenye magonjwa yataondoka.
leo leo. Yakasa
Hauondoki na magonjwa yako. Yesu yuko hai.
kiko
Nisikilize. Maamuzi siku ile nilifundisha kwa habari ya maamuzi yako. Nisikilize.
ya makaso.
Tengeneza ufalme wa mbinguni sasa hivi. Sasa hivi.